Na Kenya hii leo imeungana na mataifa mengine duniani kuadhimisha siku ya idadi ya watu. Siku hii ambayo huadhimishwa Julai tarehe 11 kila mwaka iliyoteuliwa na Umoja wa Mataifa mwaka 1989 ili kuzingatia umuhimu wa masuala ya idadi ya watu, ikiwa ni pamoja na uhusiano wao na mazingira na maendeleo ya kibinadamu. Kauli mbiu ya mwaka huu ni kuachilia nguvu ya usawa wa kijinsia, kuinua sauti za wanawake na wasichana ili kufungua ulimwengu wenye fursa zisizo na kikomo. Katibu mkuu katika idara ya mipango ya uchumi James Muhati aliongoza sherehe hizi jijini Nairobi, huku sherehe nyingine zikifanyika katika maeneo mengine nchini. Alice Diana na taarifa hiyo.
Siku ya idadi ya watu duniani huadhimishwa kila mwaka tarehe 11 Julai, siku hii ikileta umakini katika masuala muhimu yanayohusu idadi ya watu duniani. Inalenga kuongeza uelewa kuhusu changamoto mbalimbali kama vile ukosefu wa usawa wa kijinsia, migogoro ya kiuchumi na umaskini. Siku hii hutumika kama ukumbusho wa kujitahidi kikamilifu kwa kuboresha maisha ya watu na kuendesha mabadiliko mazuri. Umoja wa Mataifa huadhimisha siku ya idadi ya watu duniani kwa maono ya kujenga mustakabali ambapo kila mtu ana fursa sawa na uwezo usio na kikomo. Hapa nchini Kenya, sherehe zilifanyika katika maeneo tofauti, huku katibu mkuu katika idara ya mipango ya uchumi James Muhati akiongoza sherehe hizo jijini Nairobi. Huku kauli mbiu ikiwa ni kuachilia nguvu ya usawa wa kijinsia, kuinua sauti za wanawake na wasichana ili kufungua ulimwengu wenye fursa zisizo na kikomo. Muhati alitoa wito kwa wadau wote kutumia data zilizopo kwa wingi kurekebisha sera nchini ili kuweza kushughulikia masuala yote ya usawa wa kijinsia kwa njia chanya.
I wish to reiterate that the commemoration of this day, the 2023 World Population Day, should serve us as a reminder that in order to achieve meaningful development, we must work towards a nation of equal opportunity and prosperity. I take this opportunity to call upon all Kenyans to actively participate in the development of this nation while embracing gender equality and equity in all sectors of development.
Akizungumza katika hafla hiyo, naibu mwakilishi wa UNFPA nchini Dr. Abiodun Ayeyipo alisema kuwa upatikanaji wa elimu ni muhimu katika kufikia usawa wa kijinsia.
Girls and women's education has the power to save lives, and we must always acknowledge this. Stimulating multiplier effects that reduce poverty, maternal and infant mortality, and early marriage. Therefore, access to education is crucial for the entire attainment of gender equality.
Kwa upande wake, mkurugenzi mkuu wa Tume ya Kitaifa ya Usawa na Jinsia Betty Sungura alibainisha kuwa wanawake na wasichana mara nyingi wamekuwa wakipuuzwa katika majadiliano ya idadi ya watu, hivyo haki zao kukiukwa.
Despite making nearly half of the world's population, women and girls have often been overlooked in population discussions. Because of this neglect, their rights are violated and their education, their professional rights and leadership positions are hindered. We know in Kenya we have these issues of early child marriage, female genital mutilation. All these have a hindrance effect to girl child and women empowerment.
Vijana pia hawakuacha nyuma wakati wa maadhimisho hayo. Natasha Wangoi, mwakilishi wa vijana kutoka chuo kikuu cha Zetech, aliwakumbusha vijana wenzake kwamba matendo yao ya leo yataamua mustakabali wao katika siku za usoni.
We are the custodians of the future, and therefore we must jealously guard our environment to ensure that the future is less bleak. Each one of us at one point will be confronted by the question of the population at a very personal level when we find ourselves making decisions about family size.
Alice Diana, Dira ya Hope TV, Nairobi.